بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الشيخ العباد حفظه الله تعالى: وقد ذكر الشيخ رحمه الله التسميع للإمام والمنفرد دون المأموم وهو الصحيح. Ametaja الشيخ محمد ابن عبد الوهاب رحمه الله تعالى التسميع للإمام، kusema sami Allahu liman hamida kwa imamu, walmunfarid, na mwenye kusali peke yake, duna almaamum, sio maamuma. Qala wa huwa sahih, hii ndiyo sahihi, liqaulihi sallallahu alayhi wasallam fi alhadith, innama ju'ila alimamu liyutamma bih, imamu amewekwa ili afuatwe. Wa fihi qawluhu wa idha qala sami'a Allahu liman hamidah faqulu rabbana walakal hamdu, imamu akisema sami'a Allahu liman hamida, semeni rabbana walakal hamdu. Akhrajahu al-Bukhari an Anas wa Abi Hurairah radiyallahu anhuma. Qala faqad qala sallallahu alayhi wasallam fil hadithain faqulu rabbana walakal hamdu, Mtume amesema katika hizi hadithi mbili, semeni rabbana walakal hamdu, walam yaqul faqulu sami'a Allahu liman hamida, hakusema semeni sami'a Allahu liman hamida. Qala wa dhahaba ba'du ahli al-ilmi ila anna al-ma'muma yaqulu sami'a Allahu liman hamida. Baadhi ya maulama wanasema kwamba maamuma pia anasema sami'a Allahu liman hamida, mustadillan biumumi qawlihi sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Malik ibn al-Huwairith wasallu kama raaitumuni usalli. Wanatoa dalili ya kuenea kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Malik ibn Huwairith, salini kama mlivyoniona nikisali. Akhrajahu al-Bukhari. Qala wa wajhu al-istidlal, njia kutolea dalili kwa hadithi hii, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqulu sami'a Allahu liman hamida, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sami'a Allahu liman hamida, falma'mumuna yaqulun sami'a Allahu liman hamida, maamuma pia waseme wanasema sami'a Allahu liman hamida. Hiyo ndio dalili za wanaosema kwamba wote wanasema sami'a Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, imamu anayesali peke yake, maamuma. Thumma qala Sheikh Al-Abbad, lakin hadith wa idha qala sami'a Allahu liman hamida faqulu rabbana walakal hamdu mukhassisun lihadithi wasallu kama raaitumuni usalli. Asema lakini hadithi hii imamu akisema sami Allahu liman hamida, nyinyi semeni rabbana walakal hamdu, hadithi hii ni mukhassis, inaihusu hadithi hii wasallu kama raaitumuni usalli. Yani hadithi hii ni am, lakini hadithi hii wa idha qala sami Allahu liman hamida faqulu rabbana walakal hamdu, hii ni khas. Wa huwa nadhiru qawlihi sallallahu alayhi wasallam idha sami'tum an-nidaa faqulu mithla ma yaqulu al-muadhdhin. Asema hadithi hii ni mfano wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkisikia adhana semeni kama anavyosema huyu muadhini. Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Wa qad khussa min al-hadithi hayya ala as-salah hayya ala al-falah, imehusiwa katika hadithi hiyo hayya ala salah hayya ala al-falah. Muadhini akisema hivyo, fa innahu yuqalu indahuma la hawla wala quwwata illa billah, kama fi sahihi Muslim an Umar radhiyallahu anhu. Muadhini akisema hayya ala salah hayya ala falah, hapo wale wanaomsikiliza Wanasema la haula wala quwwata illa billah, kama ilivyo katika Sahihi Muslim kutokana na Umar radhiyallahu anhu. Kwa hiyo masala haya ya kusema samia Allahu liman hamida kwa wote ni masala khilafia. Al-Sheikh Al-Albani rahimahullah katika sifatu salatihi amesema kwamba kauli hii kwamba imamu anayesali peke yake, maamuma pia wanasema samia Allahu liman hamida, yeye akimnukuu al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i katika kitabu chake Al-Ummu pia ameeleza hivi hivi kwamba wote wanasema samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu, imamu anayesali peke yake, maamuma. Tumefahamu eh? Wa arkanu salati wajibatuha wa mustahabbatuha kulluha min ajzaiha wa hiya dakhilatun tahta at-ta'rif ash-shar'i lis-sala. Nguzo za sala na mambo yake ya wajib na mambo yake ya sunna, yote hayo ni katika sehemu za sala na yanaingia chini ya maelezo ya kisheria ya sala. Wa hiya dakhilatun tahta at-ta'rif ash-shar'i lis-sala, hayo yote yanaingia chini ya maelezo ya kisheria ya sala. Wa huwa, na hiyo taarif, maelezo ya kisheria ya sala, aqwalun wa af'alun makhsusatun muftatahatun bitakbir wa muhtatamatun bitaslim. Maelezo ya sala ndiyo hayo kisheria, kama tulivyosoma huko nyuma. As-salatu lughatan ad-du'a, sala katika lugha ni dua, lakini katika sheria sala ni maneno na vitendo maalumu vinavyoanzwa kwa takbiratul ihram na kumaliziwa kwa salamu. Hiyo ndiyo maelezo kamili ya sala. Wa baina al-arkani walwajibati walmustahabbat farqun, baina ya nguzo za sala na wajibati za sala na mambo ya sunna ya sala kuna farqa baina haya yote. Nguzo sio wajib na wajib si mustahab, yote hayo ni mambo tofauti, arkan na wajibat na mustahabbat.
Fa innal arkana yataayanu al-ityanu biha, kwani nguzo ni lazima kuzileta, nguzo ni lazima kuzifanya katika sala. Arkanu sala 14 ni lazima kuzileta na kuzifanya katika sala. Wala tasqutu, wala hazianguki, idha tarakaha sahwan au amda, akiziwacha nguzo hizo kwa kusahau au kwa kukusudia, hazianguki, lazima airudie. Kama ameiwacha nguzo hiyo kwa kusahau, ni lazima airudie nguzo hiyo ikiwa kile kitambo bado kipo pale au ni karibu. Kabla rakaa haijamalizika amekumbuka kwamba amewacha rukuu, ni lazima airudie rukuu hiyo. Kama hakukumbuka mpaka akaanza rakaa ya pili, hii rakaa ya mwanzo itakuwa ni mulgha, haizingatiwi, itakuwa rakaa ya pili ndiyo ya mwanzo. Lakini lazima kuzileta nguzo za sala zote. Wa amma alwajibat, ama mambo ya wajib, fata'ammudu tarkiha yubtilu sala, kukusudia kuyawacha mambo ya wajib kunabatilisha sala. Fata'ammudu tarkiha yubtilu sala, kukusudia kuwacha wajibat kunabatilisha sala. Kama tashahudul awwal ni katika wajibat, hizi tasbihatul rukuu wasujud ni katika wajibat. Mtu akiwacha kwa kusudi sala ni batila. Akiacha kwa kusudi hizi tasbihati rukuu wasujud, sala yake ni batila. Lakini watarkuha sahwan yujbaru bisujudi sahwi, kuacha wajibati kwa kusahau huungwa kwa sujudu ya kusahau. Ikiwa ataacha hizi tasbihat au tashahudi ya kwanza ameiwacha kwa kusahau, anaendelea na sala yake, hatimaye kabla ya kutoa salamu anasujudu sujudu sahwi, sijda mbili za kusahau. Hizi zitakuwa zimeunga ule wajibu aliyouacha. Wa amma almustahabbat, ama mambo ya sunna, mithla dua alistiftah, mfano wa dua ile ya kufungulia sala, subhanaka allahumma bihamdik wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk, au Allahu akbar kabira Walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila ba'da wa asila ba'da takbirati al-ihram, hii ni sunna. Walisti'adha kadhalika ni sunna. Fa inna man ata biha uthiba wa man tarakaha la yuaqab, mwenye kuleta hizo mustahabati anapewa thawabu, na mwenye kuacha mambo hayo ya sunna haadhibiwi wala sala yake haibatiliki. Illa idha kana tarkuhu iyaha raghbatan ani sunnah, mtu mwenye kuleta hizi mustahabati mambo ya sunna anapewa thawabu na anayewacha hapewi madhambi, isipokuwa akiwacha mambo haya ya mustahabati kwa kuchukia sunna. Hapa sasa ndiyo pana maneno, illa idha kana tarkuhu iyaha raghbatan ani sunna, isipokuwa kuacha hizi mustahabat mambo ya sunna kwa sababu ya kuchukia sunna. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, faman raghiba an sunnati falaysa minni, mwenye kuchukia sunna zangu si katika mimi. Ikiwa atawacha haya mambo ya sunna kwa sababu ya kuchukia sunna, hapo bila shaka mtu huyo sala yake haitakuwa sawa. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Qala fa inna lafdha sunna fi hadha alhadithi awsa'u itlaqati lafdhi sunna, sababu lafdhi la sunna katika hadithi hii ni pana, ni pana zaidi kuliko itlaqat, kuachiliwa kwa tamko la sunna. Fa inna almurada bihi tariqatuhu wama kana alayhi sallallahu alaihi wasallam, muradi wake hapa ni njia yake na ile hali aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo maana ya sunna. Mtu akichukia sunna amewacha njia ya Mtume sallam, ameacha vile alivyokuwa navyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ana hatari sasa huyu. Wayashmalu dhalika kulla ma jaa fi kitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, inakusanya hayo kila lililokuja katika kitabu cha Allah na sunna za mtume wa Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuchukia sunna ni katika ridda, aadhana Allah wa iyyakum min arridda. Kuchukia sunna ni katika kutoka katika Uislamu. Katika nawaqidul Islam, mwenye kuchukia chochote katika alivyokuja navyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo anatoka katika Uislamu. Hii ni katika vitenguzi vya Uislamu, kuchukia sunna, sunna yoyote. Ndiyo juzi kuna kijana mmoja aniuliza, je, mtu akinyoa ndevu kwa kuchukia sunna inakuwaje hali yake? Ametoka katika Uislamu. Kama ananyoa ndevu kwa kuchukia sunna ya ndevu, moja kwa moja huo ni murtad. Akinyoa ndevu kwa hawa za nafsi yake mwenyewe, ataka uzuri uzuri tu, hapo hatoki katika Uislamu. Lakini anyoa ndevu kwa kuchukia sunna, huu ni kafir, ametoka katika Uislamu, ni murtadi. Aadhana Allah wa iyyakum min dhalik. Sunna yoyote iwe ni sunna katika sala au sunna yoyote ambayo ni nje ya sala, ni haramu kuichukia. Kama mtu hafanyi sunna, shauri zake. Alafu sunna ya ndevu si sunna kwamba mtu anapewa thawabu akiwacha hapewi madhambi. Hii ni sunna ya wajiba. Sunna ya kuweka ndevu ni sunna ya wajiba kwa hadithi nyingi ambazo Mtume ameamrisha, afu liha, hufu liha, khalifu almajus. Zote hizi ni amri za Mtume SAW sallam zinazoamrisha watu waweke ndevu Waislamu. Kwa hiyo kuchukia sunna yoyote ni kutoka katika Uislamu. Aadhana Allahu wa iyyakum min arridda. Qawluhu wama ada dhalika fasunanu aqwalin wa af'al, zisizokuwa hizo ni sunna za maneno na vitendo. Qala fasunanul aqwali 17, sunna za maneno ni 17. Sunna ambazo mtu anazisema katika sala ni 17. Alistiftah, dua ya kufungulia sala kama hizo tulizozisoma, Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira subhanallahi bukratan wa asila. Moja katika hizo ni hiyo. Wataawudh, na kusoma a'udhu. Hii pia ni ikhtilaf taawudh, baadhi ya maulama wanasema ni katika wajibat. Taawudh ni katika wajibat, kusoma a'udhu billahi minash shaitani rajim Kabla ya bismillahir rahmanir rahim ni katika wajibat. Baadhi ya maulama wanatolea aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billah minash shaitani rajim, wasema hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walbasmala ni katika sunan, kusoma bismillah, hii pia baadhi ya maulama wanasema ni wajib. Watamin, na kuitikia amin baada ya imamu kumalizia Fatiha, kuitikia amin ni katika sunna. Wa qira'atu surati fil awwaliyaini, kusoma sura nyingine katika rakaa mbili za mwanzo za salatu subhi, za salatu adh-dhuhur, salatu adh-dhuhur wal asr wal maghrib wal isha, rakaa mbili za mwanzo kuongezea sura nyingine baada ya Fatiha. Qala wa fi salati al-fajr, na katika salatu al-fajr wal jumaa wal eid. Watatawwu kullihi, na sunna zote kuongezea sura nyingine baada ya Fatiha ni sunna. Waljahr, na kusoma kwa nguvu, waliikhfat, na kusoma kwa siri, yote haya ni sunna. Kusoma kwa nguvu katika swala zile za jaharia, salatu subhi, salatu al-maghrib, rakaa mbili za mwanzo. Waliikhfat, na kusoma kwa siri katika rakaa nyingine. Wa qawlu mil'a as-samawati wal ardi ila akhiri, baada rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, bakufikia mil'a as-samawati wal ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'du, kuendelea na dua hii ni sunna. Wama zada ala almarra fi tasbihi ruku'in wa sujud, na iliyozidi mara moja katika tasbihi ya rukuu na sujudu, ile mara ya pili ya subhana rabbiyal azim au subhana rabbiyal a'la, mara ya pili na ya tatu na ya nne na ya tano ni sunna. Wajib ni mara moja tu. Hizi tasbihati za kurukuu na kusujudu zinazoendelea ni sunna. Wa qawlu rabbi ighfirli, pia kusema rabbi ighfirli. Wataawudh min al-arba'i fi at-tashahhud al-akhir, na kujihifadhi na mambo manne katika tashahudi ya mwisho, ile dua ambayo ni sunna muakkada kuileta, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabri wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Haya mambo manne kutaka hifadha kwa haya ni sunna. Wasalati ala ali nabii sallallahu alaihi wasallam walbarakati alayhi wa alayhim, kuwasalia jamaa wa Mtume sallam na kuwaombea baraka, kumwombea baraka wao na Mtume, kumwombea baraka Mtume na hao jamaa zake pia ni katika sunna. Yaqulu Sheikh Al-Abbad hafidhahullah, taqaddama al-istidlalu ala hadhihi al-mustahabbat fi mawadhi'iha fi sifati as-salah, imetangulia kutolea dalili ya mambo haya ya sunna katika sehemu zake, tumepita huko katika sifatu salah. Walmuradu biljahri, aliposema waljahr, kusoma kwa nguvu, qiraa, yani yule imamu asema walmuradu biljahr aljahru fima yujharu bihi, ni kusoma kwa nguvu kwa sauti katika ile swala ambayo husomwa kwa nguvu, kalfajri, kama salati alfajr, walrak'atayn alulayayn fi salati aljahriya, na rakaa mbili za mwanzo katika salatu aljahriya, isha, maghrib. Wal ikhfat ay alisraru fima yusarru fihi, na kusoma kwa siri katika zile swala ambazo husomwa kwa siri, kama hiyo salatu dhuhur, salatu al-asr, rakaa mbili za mwisho za isha, rakaa moja ya mwisho ya maghrib. Zote haya ni sunna hiyo kusoma kwa siri. Karak'ati thalithati fil maghrib, kama rakaa ya tatu katika sala ya maghrib, warak'ataini al-akhirataini fil isha, na rakaa mbili za mwisho za salatu al-isha. Wa fi rakaati salawati sirriya, na katika rakaa za sala za siri zote, yani dhuhur na al-asri. Qala wa hadhihi almustahabbat allati dhakaraha ash-shaykh alma'dud fiha aqallu min al-adadi, asema haya mambo ya sunna aliyoyataja shekhe, almadudu fiha aqallu min al-adad, hayo yaliyohesabiwa ni uchache kuliko idadi yenyewe.
Waqad dhakara Sheikh Musa al-Hajawi fi kitab al-Iqna bitatabuqi al-adadi ma'a al-ma'dud, kuwafikiana idadi pamoja na hicho kilichohesabiwa. Wafihi bilidafati ila ma dhakarahu Sheikh ad-du'a fi akhir at-tashahhud al-akhir, pia kuna kuongezea kwa haya aliyotaja Sheikh rahimahullah, dua mwisho wa tashahudi ya mwisho, kuleta dua pia ni sunna. Kuleta dua fi akhir at-tashahhud al-akhir pia ni katika sunna. Wama zada ala al-mujzi min at-tashahhud al-awwal wal-qunut fi al-witri, na iliyozidi inayotosheleza katika tashahudi ya mwanzo na kunut katika witri, ile inayozidi ala al-mujzi min at-tashahhud al-awwal wal-qunut fi al-witri pia ni sunna hiyo inayozidi inayotosheleza katika tashahudi ya mwanzo na kunut katika witri, dua inayozidi. Sawa, dua inayozidi ala al-mujzi pia ni sunna dua hiyo.
Qauluhu wama siwa dhalika, zisizokuwa hizo, fasunanu af'al, ni sunna za vitendo. Tulizozitaja ni sunna za maneno ambazo mwenye kuswali anazisema. Sasa zisizokuwa hizo, fasunanu af'al, ni sunna za vitendo. Mithla kauni al-asabi'i madhmumatan mabsuta mustaqbilan biha al-qibla 'inda al-ihrami warruku'i warraf'i minhu, mfano wa kuwa vidole vimekusanywa hali ya kukunjuliwa, hali ya kuelekezwa qibla wakati wa ihram, wakati wa kuhirimia na wakati wa kurukuu na wakati wa kuinuka minar rukuu, vidole vielekezwe qibla. Madhmuma mabsuta, vimekunjuliwa havikukunjwa, vyenye kuelekezwa qibla wakati wa ihram na wakati wa rukuu na wakati wa kuinuka hivi. Sawa, eh? Hivi ndio kuelekeza qibla, sio hivi au hivi, sio hivi. Hii pia ni katika sunna za vitendo, sunna ambazo mtu anazifanya. Wahatuhuma aqiba dhalik, na kuviteremsha hivyo vidole baada ya hivyo. Wahatuhuma aqiba dhalik, wahatuhuma kusudia vidole vya mikono wa kulia na mkono wa kushoto baada ya hapo, sawa, pia ni sunna. Wa qabdhu liyamini ala ku'i shimali waja'aluhuma tahta surratihi, na kuweka mkono wa kulia juu ya kuu ya mkono wa kushoto na kujalia au kuviweka chini ya kitovu chake. Wa qabdhu liyamini ala ku'i shimal, kushika mkono wa kulia, kushika kuu ni hiki, kushika katika kuu ya mkono wa kushoto, halafu na kuviweka chini ya kitovu chake. Kama sikosei ya Sheikh atakuja kuelezea kwamba hii hadithi ya kuweka chini ya kitovu sio sahihi. Itakuja nadhani Sheikh Al-Abbad kama sikosei ataeleza hivyo. Wanadhar sawa ni kuweka ala sadr, juu ya kifua, si chini ya kitovu. Wanadharu ila mawdhi'i sujudihi, katika sunna za vitendo kuangalia mahali pa kusujudi kwake. Katika sala yake nzima anaangalia mahali pa kusujudu, isipokuwa katika hali ya tashahud anaangalia kidole chake hiki anachokiashiria. Wanadharu ila mawdhi'i sujudihi, na kuangalia mahali pa kusujudi kwake ni katika sunna za vitendo. Watafriquhu baina qadamaihi fi qiyamihi, kufarikisha baina ya miguu yake katika kusimama kwake, kufarikisha baina ya miguu yake fi qiyamihi, katika kusimama kwake, asishikanishe miguu anaposimama, asishikanishe miguu wala asiipanue sana, kufarikisha tu. Wa murawahatuhu bainahuma, murawahatuhu bainahuma, kuweka sawa baina ya miguu yake hiyo, isiwe mguu mmoja uko nyuma, mguu mmoja uko mbele. Wa tartilu alqiraa, na kusoma kwa tartil, kwa utulivu. Wa takhfifu lilimam, na kukhafifisha, imamu akhafifishe swala asirefushe. Wa kaunu alula atwala min athania, na kuwa rakaa ya mwanzo ni ndefu zaidi kuliko ya pili. Wa qabdhu rukbatayhi biyadayhi, Mufarrajata al-asabi'i au mufarrijata al-asabi'i fi ruku, na kuweka magoti wa qabdhu rukbatayhi, na kushika magoti yake kwa mikono yake hali ya kutawanya vidole. Mufarrajata al-asabi' fi ruku, hali ya kutawanya vidole vyake katika rukuu. Wakati ana rukuu vidole asivikunje, asishikanishe, avitawanye. Wa maddu dhahrihi mustawiyan, na kunyoosha mgongo wake hali ya kuwa sawa, hali ya kuwa sawa na shingo yake, yani kichwa chake asikiinamishe wala asikiinue, mgongo uwe sawa na kichwa. Inasema waja'alu ra'sihi hiyalahu, na kujalia kichwa chake ni mukabala wa mgongo wake, iwe sawa kwa sawa sawa, eh? Kichwa kisiwe chini wala kisiwe juu, iwe ni sawa sawa na kichwa ule mgongo wake wakati wa kurukuu. Wa wad'u rukbatayhi qabla yadayhi fi sujudihi, na kuweka magoti yake kabla ya mikono yake katika sujudi yake. Hii pia itakuja kama ni ikhtilaf baina ya maulama, kutanguliza mikono au magoti wakati ule wa kusujudu, ni kutanguliza mikono au ni kutanguliza magoti. Itakuja hiyo ikhtilaf baina ya maulama. Sheikh Albani amekwenda kwamba kutanguliza mikono, akatoa dalili nyingi katika sifatu sala za kutanguliza mikono kuliko magoti wakati wa kusujudu. Wa rafu yadayhi qablahuma fil qiyam, na kuinua mikono yake kabla ya magoti katika kusimama, kuinua mikono kabla ya magoti katika kusimama. Watamkinu jabhatihi wa anfihi min al-ardi, na kumakinisha paji lake la uso na pua yake katika ardhi, viungo vya kusujudia, paji la uso na pua vyote vishike katika ardhi wakati wa kusujudu. Wa mujafatu adudaihi an jambaihi, na kuweka mbali adudaihi na mbavu zake. Adud ni hizi masa hizi za juu za mkono, kuziweka mbali na mbavu wakati anasujudu. Wa batnihi an faqidaihi, pia kuweka mbali tumbo lake na mapaja yake, asishikanishe tumbo na mapaja wakati anaposujudu. Wa fakhidhaihi an saqaihi, pia kuweka mbali mapaja yake na miguu yake. Wa iqamati qadamaihi, na kuisimamisha miguu yake. Waja'alu butuni asabihima ala al-ard ila al-ardi mufarraqa, na kujalia ndani za vidole vyao miguu ajalie katika ardhi hali ya kutawanyishwa vidole vya miguu, vidole vya miguu hivi viwe hivi wakati wa sujud. Ndio waja'alu butuni asabihima ila al-ardi mufarraqa, hali ya kufarikishwa. Wa wadhu yadayhi hadhwa mankibaihi, na kuweka mikono yake mukabala wa mabega yake, mabsutata al-asabi'i, hali ya kukunjuliwa vidole, idha sajada, akisujudu. Akisujudu hii mikono anaiweka sawa sawa na mabega, isiwe mikono iko mbali kuliko mabega wakati wa kusujudu. Wa tawjihu asabi yadayhi madhmumatan ila alqibla, na kuelekeza vidole vya mikono yake hali ya kukusanywa kuelekezwa qibla wakati wa sujud. Vidole vinakusanywa hali ya kuelekezwa qibla. Wa mubasharatu almusalli biyadayhi wa jabhatihi, kushika mwenye kusali mikono yake na paji lake la uso, mubashara na ile kugandamiza. Wa qiyamuhu ila rak'ati ala suduri qadamaihi, na kusimama kwake kwenda kwenye rakaa nyingine kwa ncha za vidole vyake, vidole vya miguu yake. Ala suduri qadamaihi ni zile ncha za vidole vya miguu yake. Mu'tamidan biyadaihi ala fakhidhihi, hali ya kutegemea kwa mikono yake juu ya mapaja yake. Hayo pia ni katika sunna. Waliftirashu, na kikao cha iftirash, fil julusi baina sajdataini, katika kukaa baina ya sajda mbili, kikao na cha iftirash ile cha kuweka mguu wa kuukalia mguu wa kushoto, kuukalia mguu wa kushoto na kusimamisha wa kulia, ndio iftirash. Wa fi tashahudi al-awwal, pia katika tashahudi ya mwanzo ni hiyo iftirash. Katika pia tashahudi ya mwisho katika sala zenye rakaa mbili kama hii salatu subhi.
Watawarruk fi thani, kikao cha tawarruk katika ile tashahudi ya pili, katika zile sala zenye tashahudi mbili, kikao cha tawarruk kukalia makalio ya upande wa kushoto na kutoa miguu upande wa kulia. Wa wadhu yadaihi ala fakhidaihi mabsutataini madhmumatai alasabi, kuweka mikono yake juu ya mapaja yake hali ya kukunjuliwa, mikono ikunjuliwe, madhmumatai alasabi, hali ya kukusanywa vidole wakati ule wa tashahud au julus baina sajdataini, mustaqbilan bihima alqiblata baina sajdataini, hali ya kuelekezwa vidole hivyo qibla, hiyo ni baina sajda mbili. Wa fi tashahud, pia katika tashahud aweke hivyo hivyo vidole hali ya kukusanywa, hali ya kuelekezwa qibla. Wa qabdhu alkhinsari walbinsari min alyumna, na kukunja kidole hiki kidogo na kidole kinachofuatia, kukunja katika vidole vya mkono wa kulia, kuvikunja vidole hivi viwili vya mwisho. Wa tahliqu ibhamihi ma'al wusta, tahliqu ibhamihi ma'al wusta ndio hii tahliq, tahliqu ibhamihi ma'al wusta ni hii tahliq. Wal isharatu bisababatiha, kuashiria kwa hii sababa, hii musabbiha, kuashiria katika tashahud zote mbili. Waliltifatu yaminan wa shimalan fi taslimihi, na kuzungusha uso upande wa kulia na wa kushoto katika kutoa salamu kwake. Wa tafdhilu shimali ala alyamin fi liltifat, na kufadhilisha upande wa kushoto, tafdhilu shimali ala alyamini fi liltifat, kufadhilisha shimal kuliko yamin katika kuzungusha uso. Wa tafdhilu shimali ala alyamini fi liltifat. Mbona sijafahamu? Ahad fahim? Ne? Kuzungusha kushoto, kufadhilisha upande wa kushoto kuliko yamin fil iltifat, baada ya kumaliza salamu, sio? Baada ya kumaliza kutoa salamu, kufadhilisha upande wa kushoto kuliko kulia, ile kugeuka, anasema ile kugeuka imam baada ya kumaliza kutoa salamu afadhilishe upande wa kushoto kuliko wa kulia. Sawa? Tumesoma hizi sura hizi zote mbili zinafaa, bali tatu, aidha kuelekea huku au kuelekea huku au kuelekea maamuma. Tumesoma huku nyuma, Sheikh ameelezea kwamba yote haya yanafaa. Hasa hasa wanasema kufadhilisha kuelekea upande wa kushoto kuliko kulia katika kuzunguka, hii ni baada ya kutoa salamu. Wallahu alam.